Fomu ya kugombea wenyekiti wa serikali za mitaa. Mapokezi yakoje kwanza na maandalizi yako binafsi?
Ya kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia leo kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya serikali ya mtaa wa Stopover. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na lakini kwa hatua ya pili nikishukuru chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kuweza kuniamini niweze kuwa mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa serikali ya mtaa. Nashukuru mapokezi yalikuwa mazuri, nimeingia mimi na wajumbe wangu na tukapewa fomu. Nadhani hakuna tatizo lolote lililotokea. Hatua ya pili tutaenda kurudisha fomu. Tukisharudisha fomu hatua ya pili, zeni tutaenda hatua ya tatu kwenye kampeni. Nadhani wanachadema watarajie tutaenda kunadi sera zetu kama chama na dhamira yetu tulionayo kuwatumikia wananchi wa mtaa wa Stopover. Watatusikia na wao watatupima, sababu wagombea wako wengi, wataangalia sera zipi ni nzuri za kuweza wao kutuongoza, na imani kwa ajili tulivyojipanga sisi kama chama tuna imani tunaenda kushinda uchaguzi huu.
Vipi ulivyoona kwa maoni yako, labda katika harakati zile uandikishaji na mpaka saizi harakati za kutaka kugombea na kupigiwa kura, mwitikio wa wakazi wa Stopover ulikuwaje na unahamasisha kupata ushindi?
Ya mwitikio uandikishaji, mwitikio ulikuwa mkubwa sana na wananchi walijitokeza wengi, lakini japo kulikuwa na changamoto, kulikuwa na majina feki takriban majina 540 ambao sio wakazi wa Stopover, na kikanuni niliandika barua ya pingamizi tarehe 22 kumkabidhi msimamizi msaidizi wa uchaguzi, na kanuni zinasema tarehe 27 ndio mwisho wa yale mapingamizi na kupata majibu yangu. Kwa hiyo nategemea pia leo kukabidhiwa barua ya kujibu pingamizi langu kuhusu wale waandikishaji feki walioingizwa kwenye daftari ambao sio wakazi kabisa wa mtaa wa Stopover.
Kwa hiyo wananchi wawe na imani kwa mapingamizi ambayo umepeleka yatafanyiwa kazi na mtapewa.
Ya wananchi wawe na imani kwa sababu mapingamizi tulipeleka na ushahidi. Kwa hiyo na imani ukweli utadhihirika wazi na wananchi watapata haki, wale wote waliopiga kura haki yao ya msingi ya kuchagua kiongozi wanayomtaka.